Mrasa. Mrasa. Hem, njoo. Wewe binti wewe, mwanzo nilikuwa nakuona una akili kishenzi. Yaani namna umbo lako lilivyo zuri, sura ilivyo nzuri, tabasamu mororo, shepu yako, rangi, nikajua ule uzuri wa hivyo vitu vyote vya nje, hata akili zitakuwepo. Kumbe hopeless, jinga, taila, mwenda wazimu. Nafanya hivi vitu kwa ajili ya kukutengenezea maisha yako. Unalopoka naye msema, anasema kwa madam, nasema kwa madam, atakusaidia nini? Unamjua? Unajua chimbuko lake? Unajua kitovu chake kilizokuwa wapi? Kwa sababu kesho na kesho kutwa matokeo ya hiyo simu yanaweza yakaniharibia mimi mipango yangu yote. Nakupa onyo. Usipojirekebisha mapema naweza nikapata kesi. Kabisa. Najiona kabisa nikifungwa kwa kesi ya mauaji. Usitake kuniharibia mipango yangu ya maisha. Hapa mjini kila mtu kaja kivyake, anajua anaishije kwa akili yake. Mimi napambana kuokoa familia yangu, kuokoa maisha yangu. Kesho na kesho kutwa na nyie mfaidike. Unaropoka, unaleta upumbavu. Una akili wewe?
Baba, umemaliza?
Sikilize. Usiniite baba, nishakwambia mimi naitwa Nondo. Na hapa nipo katika nafasi kama Nondo, sio kama baba.
Aya basi tuseme Nondo. Umemaliza?
Unataka kusema nini?
Yaani mwanzoni nikakupenda nikajua una akili, una maarifa ya kutosha. Kumbe huna lolote. Ni hizo ndevu tu na hizo nguo unazovaa. Akili zero kabisa.
Miongoni mwa vitu ambavyo utanikera zaidi ni huko unapofikia. Kumbuka mimi ndio nafanya mnalipwa hapa ndani. Na mimi ndio nilikuwa natengeneza mazingira muishi kwa amani na upendo hapa ndani. Nitakichafua kesho na kesho kutwa mnilaumu ujue. Acha ujinga, nisikilize. Kuanzia leo sitaki chochote changu kimfikie Regina. Msiniharibie mipango yangu. Sitaki. Kama nyewe mmeshindwa kutafuta mipango mizuri ya kuishi vizuri hapa mjini, msiniharibie mipango yangu. Takuvuruga. Takupiga.
We, subutu. Unaanzaje? Eti nitakupiga. Jaribu.
Hivi nyie nani anayo hapa kiburi? Hamkuwa hivi, mmebadilika sana. Mlikuja wachafu wachafu, wajinga wajinga, mmepauka. Sasa hivi mmeanza kupaka mafuta ya nazi, mnajiona mna akili kishenzi yani. Sasa sikiliza. Si mnataka tushindane? Fresh. Tushindane, si mmeamua? Tushindane. Alafu tuone mimi na nyinyi nani atashinda hapa ndani. Kwanza toka hapa. Toka! Hem, toka. Shamba nini? Wewe nikajua mtu ana akili, kumbe jinga jinga. Hawa watu hivi wanajua mjini. Hey.
Shika. Hiyo ni barua. Nimeiandika kwa ajili ya mtu ambaye anaweza kunisoma bila hata kuniona.
Labda nikuahidi kitu kimoja. Mimi nitaisoma barua hii. Sema sitoisoma kwa macho, nitaisoma kwa moyo, umeona? Unajua moyo wangu ulikuwa mpole kweli leo. Sema nilipopata simu yako tu, moyo ukachanua.
Poche.
Pejo,
Niliacha kila kitu nyuma. Sasa nataka kuanza maisha mengine mbele. Hata kama ni polepole.
unajua labda nikwambie kitu kimoja hivi. Kitu cha kweli huwaga hakikimbii, umeona?
Sema kinakuwa na subra. Yaani kinakuwa kinangoja wakati sahihi alikipanga Mungu.
Kweli.
Pejo. Unajua ume wangu haujaona kitu kizuri kama wewe kwa muda mrefu kweli.
Asante Poche. Asante sana.
Nilikuwa nasema tu.
Hata mimi pia sijawahi kuwa na mtu ambaye anaonyesha ananithamini kama ambavyo ananithamini wewe. Hata kama unioni.
Unalia?
Hapana.
Ila unalia kwa furaha eti.
Ni ngumu kuipata kirahisi. Ni nadra kuiona, hata kuisikia, lakini naipata leo.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja tu. Kama wewe unavyopata furaha hivyo, ndio hata mimi napata furaha ile ile. Sasa labda nikuahidi jambo moja tu. Nakuhakikishia hii furaha unayoipata hautoipata leo. Nitahakikisha kwa udi na uvumba mimi kama Poche ulikipata furaha hii kila siku.
Nashukuru. Furaha yangu kubwa ni kuona na wewe unafurahi.
Yaani wewe ukiwa na shida piga simu tu, umeona? Hakuna mtu yoyote kufanya chochote. Mimi ndo nitaonesha watu kama mimi ndo Poche wa Poche. Umeona? Usione macho sioni haya. Ah, macho yangu makali kweli. Yaani macho makali kuliko hiyo mnaita nini? Microscope, sio microscope. Mimi nina macho makali wewe.
Poche. Nafurahi sana.
Unakaribishwa wewe.
Nafurahi ukifurahi.
Mimi ukifurahi ndo nafurahi zaidi. Wewe Pejo mcheshi kweli, alafu wewe tupoa.
Nafurahi sana. Nashukuru pia.
Sema siku nyingine usilie tena, umesikia?
Na mimi nakuahidi nitakufundisha kutembea hata bila fimbo kama ambavyo tunatembea sisi wengine. Mimi nitakuwa macho yako.
Kwani Pejo siku zote ulikuwa wapi? Maana
Nyumbani kwetu ndio huko ambako nakwambia nimepitia maisha ambayo siwezi hata kuelezea.
Hizi la ningekujua mapema hivi.
Nafurahi sana. Wenyewe mnaita nini? Bwana wewe kunogea huko.
Ba imekudokea kweli.
Nafurahi sana.
Nafurahi pia.
Namshukuru Mungu kunikutanisha na wewe.
Yaani naona kama nimechelewa kukujua. Sema wakati wa Mungu ndo mnasema wakati sahihi eti.
Kabisa. Ni kweli.
Basi tu enjoy na wakati. Hebu nipe tano basi.
Ugali mtamu. Kapika nani leo?
Muda.
Mura. Ulianza kujua kupika ukiwa na umri gani? Ugali mtamu sana. Hongera sana, pika ugali mtamu, mboga nzuri. Hey, karibu mume wangu. Karibu mume wangu, nakula ugali na maharage na dagaa watamu sana. Karibu tule mume wangu. Karibu. Chakula cha leo kizuri mume wangu. Hebu njoo uonje na wewe. Hebu njoo tule wote. Kitamu. Karibu. Karibu.
Sasa mke wangu, umenitoa chumbani umeniambia nije kula. Nikajua nakuja hapa nakukuta peke yako, lakini cha kushangaza nakukuta umekaa na hawa watu wa ajabu ajabu. Mke wangu sikiliza. Mimi natakiwa nile na wewe in privacy way. Mimi na wewe tuna mambo mengi ya kuzungumza. Sasa unaleta nakaa na hawa watu wa ajabu ajabu. Hilo moja. La pili, kila siku nakwambia hawa watu tangu waje hapa ndani kuna vitu vimechange. Mwanzo nilikuwa nakuta mezani kuna kuku, kuna papa, kuna sato na sangara.
Leo hii nakuta kuna hawa dagaa hawa. Hawa si chambo mke wangu. Si chakula cha samaki. Kwa hiyo mnataka mnitege sasa, mnitege mniue, si ndio? Haya, si ni maharage. Mimi leo mnalisha maharage, mnataka nijambe sasa, ndio?
Ah, mume wangu, kabla hatujafikia huko, si tulikuwa tunakula maharage haya yana na dagaa.
Shida sio maharage, shida ni maharage yaliyopikwa vibaya na huyu Pejo. Chakula kama hichi, kama ni kizuri, si ni kizuri hiki, si ni kizuri? Ale huyu, kula.
Haya. No, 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 you can't do that baby. Ni hivi hapa.
Haya, njoo huku ndani tuzungumze.
Pejo, samahani. Pole, nakuja, sawa?
Umeona kipenzi chako? Yaani mwanaume anadeka kwa mpenzi wake. Wewe atakufanyia nini? Mwanaume mzima anadeka huyu. Samaki, nyama, chambo. Hey, acha tule. Ah, ndio kipenzi chako. Samahani. Nichukua leo. Unavuliwa. Chambo tatafuta wangedele wewe. Subiri utoke hapa. Yaani huyu mbuzi. Utawatafuta hawa. Wanatafuta usiku mzima unakesha na mataa kwenye bahari. Unasema chambo. Chambo.